Kutaka kuchukua ile takwa kwa kifupi, uwe vipi wewe? Asikuone katika alipokukataza na asikukose pahala ambapo alikuamrisha. Mwingine akasema, Sahaba Umar ibn Khattab alimuuliza mwenzake, hebu nieleze takwa ni nini? Yule mwenzake akamuuliza Umar, hal salakta yawman tariqan dha shauk, je, ipo siku uliwahi kukamata njia yenye miba? Uliwahi kutembea pahala ambapo kulikuwa kuna miba? Akamwambia ndio. Asema kaifa sana'ta, ulifanyaje ulipokuwa unatembea katika njia kama hiyo? Asema tashammart, nilikuwa na tahadhari, najipanga vizuri. Ushajua ile njia unapita kuna vigae, kuna miba, ulipitaje pale? Umar akasema nilikuwa na tahadhari na nikapania, manake nisije nikachomwa na miba. Akasema basi dhaka tuqa, hiyo ndio mfano wa uchamungu unavyoishi wewe katika hii dunia. Kama unapita katika njia yenye vigae, unachagua pahala pa kuweka mguu wako, unachagua pahala pa kupita. Ndio mtu mcha Mungu hata akiwa yuko dukani kwake anauza na kununua, anakuwa na tahadhari kile anachokiuza, kile anachonunua, namna anavouza, namna anavyonunua, biashara zake, maisha yake yote anaishi kwa tahadhari. Unaona, anauliza, kweli sijafanya kosa? Umeridhika? Umekubali? Anaogopa masulia, sio hajali halali au haramu alichokipata, bora mkono wenye uende kinywani. Hivi inakuwa hujawa mtu mwenye tahadhari. Kwa hiyo takwa maana yake ni kukamata njia yenye miba, ukawa unachagua pahala pa kukanyaga na kuweka mguu wako. Na imekuja katika baadhi ya riwayat kwamba Sayyidina Ali ibn Abi Talib aliwahi kusema taqwa huwa alkhawfu min aljalil, taqwa ni kile kitendo cha mtu kumhofu, kuwa na hofu na Allah, ya kwanza. Walamalu bitanzil, kisha ikafuatia kukifanyia kazi kitabu cha Allah. Kila mambo yanayozungumzwa katika Qur'ani we ukawa unayafuata, na yanayokatazwa we ukawa unaepukana nayo. Alamalu bitanzil. Kisha waridha bilqalil, na kutosheka na kile alichokupa Mwenyezi Mungu hata kama ni kidogo. Kisha walistidadu liyaumi arrahil, na kujiandaa kwa ajili ya siku ya kuondoka. Kwa hiyo alkhawfu min aljalil walamalu bitanzil waridha bilqalil walistidadu liyaumi arrahil. Mambo manne akasema ni kuwa na hofu ya kumwogopa Allah na kufanyia kazi kitabu cha Allah na kuridhika na kitu ulichopewa katika riziki hata kama ni kidogo, na kuwa na maandalizi ya safari ya kwenda akhera siku ya Kiyama. Na ndio maana unakuta hata Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati alipokuja bwana mmoja akamwambia Rasulullah, mimi nina safari, fazawidni, naomba unipe zadi, masurufu ya njiani, au nipe wasia, hii safari yangu ninayokwenda mimi nitapata furaha gani, wepesi gani, nataka kutoka kwako. Mtume alimwambia mambo matatu. Akamwambia zawadaka Allahu taqwa, Mwenyezi Mungu akupe zawadi inayoitwa taqwa. Akamwambia zidni, niongeze. Mtume akamwambia wa ghafara laka dhanbak, na akusamehe makosa yako. Akamwambia zidni ya Rasulullah bi abi anta wa ummi, niongeze. Akamwambia wanafaaka min haythu ma kunt, au kama qala sallallahu alaihi wasallam. Kisha akamwambia Mungu akupe manufaa, wa wasaa laka alkhair, akupe khairi haithu ma kunt, popote utakapokuwepo. Kwa hiyo kitu cha mwanzo akamwambia zawadaka Allahu taqwa wa ghafara dhanbak wa wasaa laka alkhaira haithu ma kunt. Utakuta haya mambo yote haya, lakini kitu muhimu cha kwanza, kama huna ucha Mungu na taqwa, umekosa kila kitu. Sasa ndio linakuja swala letu, vipi tutaifikia sasa huo ucha Mungu wenyewe? Ndugu zangu, Ramadhani itakapoingia, na si Ramadhani tu, Pahala popote pale ambapo Muislamu upo, lazima utafute uchamungu. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi sahihi anasema, man sama ramadhana imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. An Abi Huraira muttafaq alayh. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwenye kufunga Ramadhani akiwa na haya mambo mawili, na hapa ndipo tunatakiwa tusikilizane, kwa sababu huna albaitul qasid, hapa ndio palipokuwa na mihwar ya suala letu, tutaufikiaje uchamungu? Na naam, tutaufikia ikiwa tutaanza kuyatizama mambo mawili haya kwa macho si yasiyokuwa ya kawaida, macho ya nyoyo. Mambo mawili haya, man sama ramadhana, mwenye kufunga mwezi wa Ramadhan, imanan, ilhali akiwa na iman, yani tasdiqan, kwamba hii inatoka kwa Allah na ni amri yake na mimi nimeikubali, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyetufaradhishia, na naamini kwamba Mwenyezi Mungu hajatuletea hii kwa kututesa na kututia adabu. Mwenyezi Mungu kaifanya hii ni moja katika mambo ya wajibu ya lazima, nguzo katika nguzo zote. Yani wewe uwe una imani juu ya ibada yako hii. Maana yake ni kwamba kinyume chake, si ndio imeshafika Ramadhani, kawaida tu tunafunga, umefanya kama ni ada. Na hii ndio tatizo kubwa, hatubadiliki sisi Waislamu. Nakumbuka siku moja nilikuja hapa khutbatul Jumaa, nilizungumzia kuhusu umuhimu wa kubadilika na kuacha mazoea. Sisi leo ibada zetu nyingi zimebadilika, zimekuwa ni kama ada, kwa sababu tunakwenda na mkumbo. Ile tulivyokatazwa kwamba la takunu immaa, msiwe vipofu. Taquluna in ahsana an-nas ahsanna wa in asau asana, maadamu watu wanafanya hivi na sisi tutafanya. Sasa ikiwa zuri tutaenda nao, ikiwa baya tunakwenda hivyo hivyo. Lakini hapana, angalieni vizuri, in ahsana an-nasu fa ahsinu wa in asau fajtanibu isaatahum. Mwenye akili ni yule mwenye kuangalia kweli hili zuri la kuigwa, lakini hili baya hapana, sipiti huko. Sasa Ramadhani we umefunga mpaka leo Ramadhani 40 pengine, maana kama una miaka 50 we toa ile miaka 7 au 10 ya utoto, we una Ramadhani zaidi ya 40. Mbona huo ucha Mungu hujaupata mpaka leo? Ukijipiga tathmini unaona mbona mimi hivi, kuswali kwenyewe ni kwa bahati bahati. Nikiswali alfajiri adhuhuri naikosa, nikisema siku hiyo nitapania niswali vipindi vyote, basi nitasali tu, lakini pia sio kwa jamaa wala kwa wakati wake. Unaona kama bado wewe uko nyuma sana kuhusu ibadat. Sasa 40 Ramadhani mimi nazo sijaupata tu cha Mungu, wala hupati tena. Sasa unafanyaje? Unaangalia na kujipiga tathmini, mimi nakosea wapi? Sifungi mimi ada ada tu, sifungi mimi kwamba ni mazoea tu. Akina mama kule majumbani tunafunga ni mazoea tu, ni ibada kweli hizi na zinaleta faida. Na ukiichunguza hii hadithi ambayo tumeizungumza, imezungumzwa katika mambo matatu makubwa yaliyomo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hivi vitu viwili, man sama ramadhana, mwenye kuifunga hii Ramadhani imanan, akiwa na iman. La pili, wahtisaban, na akiwa anatarajia thawabu zake na malipo yake, hakuna yoyote wa kumlipa hapo isipokuwa Allah, kwa sababu Allah anajua kwamba kuna watu wanafunga kwa sababu Zanzibar 99.99900 ni Waislamu, kwa hiyo wote wanafunga. Mimi peke yangu sasa nitakuwa mgeni wa nani? Washikaji wote maskani wamefunga.
Wenzangu wote kule kazini wamefunga, kila mmoja unamsikia amefunga. Mimi japo siamini amini haya mambo, lakini mimi inabidi tena nifunge. Naona anashinda na njaa, lakini kama huyo ndo akipata kidogo chupa imekaa vibaya anapiga. Na Ramadhani pia unaweza ukamwona amelewa. Na Ramadhani umemfanya mwezi mwingine ambao yani imanan wa ihtisaban hapo. Kwa hiyo imanan hii inaifunga ile Ramadhani yako, inakwenda kuwa thamani yake ni takwa. Na ihtisaban, ikhlas kwanza. Unafunga kwa ikhlas na unatarajia kwamba Mwenyezi Mungu ananilipa. Unajua wengi hii yaqini, isijekuwa tunashindana njaa tu, unaweza ukakaa hivyo kweli, lakini kuna thawabu kweli eh? Yaani bado haya maswali watu wengine wanaweza wakauliza, uko kaburini kweli eh? Nani aliyekufa akarudi akaja akawaambia watu kaburini kuna malaika sijui nani anakuuliza maswali. Vitu vyote hivi kwa sababu ya kukosa yaqeen na kukosa imani. So imani ni mlango mkubwa sana, ndo aqida, kwa jina lingine ndo inaitwa aqida, itikadi inayofungamana mambo na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo wewe unaishi katika hii dunia, unajua kwamba Mwenyezi Mungu yarani, ananiona. Unajua kwamba Mwenyezi Mungu mai biilmihi, kila ninapokwenda mimi anajua, anazo taarifa zangu zote. Sasa unapoyajua haya, ndipo pale unapokuwa wewe unabadilika. Huwezi hata kumnyukua mtu kwa sababu unajua Allah ananiona, hata ukiwa peke yako. Unajua watu wengi tunakuwa wacha Mungu mbele ya watu, unaona, kwa sababu tu lile jambo limetokea na macho ya watu wanakutizama, hapo ucha Mungu utakuwepo. Ucha Mungu wa kweli ni pale unapokuwa chemba peke yako na lile jambo. Sasa pale utafanya nini? Sasa pale ndipo unatizama kushoto na kulia, kuna anayeniona. Kwani watu wanaiba vipi viatu humu misikitini? Anamwona mwenye viatu yule ameshaingia, ameshaingia, amepanda juu kule, au ndo yule mwenye kutoa mawaidha, sasa hivi anione, anachukua. Haoni kwamba Mwenyezi Mungu ananiona, malaika ambao wanaandika wapo pamoja nami, yakini haipo pale. Kwa hiyo wamekosa hicho kitu. Kwa hiyo anaona kwamba hii mimi yangu itanifaa tu kwa sababu tu hakuniona mtu fulani. Lakini takwa itakuja pale unapokuwa na imani. Unajua Mwenyezi Mungu popote ananiona, nifanyalo mimi linakuwa recorded. Wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqihi wa nukhriju lahu yawma alqiyamati kitaban yalqahu manshura. Basi mimi siwezi kufanya hili kwa sababu hata kama hakuna mtu, Allah ananiona. Ndio ile suluk al-ihsan, an ta'budu Allaha kaannaka tarah, ni kumwabudu Mwenyezi Mungu kana kwamba yuko mbele yako unamuona. Fa in lam takun tarahu, kama humuoni, fa innahu yarak, anakuona yeye. Kwa hiyo ukitaka kuufikia ucha Mungu, sum Ramadhan imanan wa